Yes sir, mwite Esma Platnumz, Esma Khan, mamake na Taraji. Wanaume tafuteni hera, mtakuja kuzarilika hapa town. Sio maneno yangu, yeye anaitwa Esma Khan, that told you before pia. Shout out kibao pia kwa kwemba unaitizama Hot Chamber saa hii hapa. Na pia unatutizamia kutokea mitaa gani na sehemu gani kupitia press ya maoni hapo down. Here we go. Moja kati ya story ambayo mimi nifurahisha sana leo ni hiki ambacho amekizungumza dadake na Diamond Platnumz, mwite Esma Khan. Unafahamu vile ambavyo anafanyaga siku zote, na siku hizi hapa katikati kumekuwa na story nyingi sana juu ya dada yetu kwamba amekuwa kai kabisa kwenye mahusiano, yaani ni kama bando la mtandao fulani hivi, dakika 5 mingi vitu vimeshakata. Mimi sitaki kulitaja though, nimeona kwenye jumbe hapa za wananzengwe mmezungumzia sana hizi bando kwamba kauli ambayo ameitoa Esma inafanania kabisa na hizo bando hizo hapo ambazo dakika 2 tu zinasepaga. Sasa hivi bwana, hamna kauli ambayo wanaume hatuipendi kama kuambiwa wanaume tafuteni hela, au vipi bwana? Sasa unajua pesa ni kitu cha kutafuta sawa, lakini tusifikie sehemu kama tunapangiana sana hivyo yani. Na hii ni kutokana na mambo ambavyo zimekuwa mingi hapa duniani sasa hivi, kila mtu anaambiwa hivyo. Sasa hii ni kauli ambayo ameitoa dada yake Diamond Platnumz. Kwa nini amezungumza hivyo? Wanaitizama Hot Chamber. Mimi nakupeleka moja kwa moja kutoka kwenye hii story. Kuna kitu maybe mwanaume utajifunza. Najua unajua wajibu wako ni kutafuta pesa, lakini leo unakumbusha pia na dada yake Chibudi Diamond Platnumz na kupitisha kwenye hii jumbe, kuna kitu utakipata, halafu takurudisha kwa Watanzania wenye nchi yao, utajua ni kitu gani ambacho amekizungumza juu ya story, juu ya kitu hiki ambacho dada yetu ametukumbusha kwamba tutafute mtonyo hivyo. Anasema okay, sawa. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa dadake Diamond Platnumz, Esma ameandika ifuatayo bwana, anasema hivi: kwa nini wanaume huwa wako hivi wakiwa na pesa? Utasikia ungekuwa na mimi gari lako halipo, ningekupeleka shopping kwanza zeni, nikakurudisha home na gari langu la thamani. Sijui umenielewa hapa au nirudie? Ngoja nimalizie then nafikiri nitarudia kwa niaba ya Watanzania wengi ambao mnatamani kulielewa vizuri hili jambo. Hapa chini ameendelea anasema, lakini kile kibwana chako ndo unakiona bora, endelea kikupandishe kibajaji chake. Mimi ningekufanyia uwe bosi mama. Ahadi zinakuwaga nyingi sana. Kipindi uko naye hakufanya vyote hivyo anavyosema. Maneno mengi ndo kwanza analalamika, nimeambiwa unanifirisi. Haya basi unamwacha usimfirisi mabarua kila siku. Sikuwa umenielewa hapo kweli au bado pazito? Sasa ili unielewe vizuri, ngoja kwanza nikupitishe kwenye jumbe za watu ambao wameelewa ni kitu gani ambacho amekizungumza Esma Khan au vipi? Kuna mtu anasema wewe Esma bwana, siku hizi kwenye mahusiano hivyo, yani uchukui raundi kama bando la mtandao fulani hivi. By the way Mr. Utaja, ila anasema Esma bwana hivyo. Amifani anasema okay, mbona ghafla sana kutuandikia hicho alichotuandikia. Huyu hapa anasema anaitwa Liana, anasema ndio maana nampenda sana Esma na Zari kwa sababu mnapenda kuachana wanaume ukweli. Amda vile anasema nimecheka hapo kwenye bando la huo mtandao. Huyu hapa anasema okay sawa. Sasa Esma hapa alikuwa anazungumzia hawa wanaume ambao huwa mnatamba. Yaani ni hivi, nirahisishe hii story ili uelewe. Ni kwamba kuna wanaume wenzetu ambao tayari wao wana mafanikio makubwa zaidi yetu sisi, namna ambavyo wakiwa na bebezi zetu wanavyotudisi, yani kwamba mtu ambaye yuko na gari anavyokutana na watu kama hawa kina Esma, namna ambavyo anatuongelea wale sisi sasa ambao hatuko na hizo vitu. Yani ndio maana umeona hapa anasema mtu anakupa lift maybe hata kwenye clown tu, lakini anaanza kukujaza kwamba nilikwambia uje huku na nini. Maybe hata kama huyu mwanamke anakuwa na gari, lakini anamwambia kwamba ungenikubalia since day one ningekuwa na kupeleka shopping na vitu kama hizo hapo na gari yangu, lakini kwa sababu una kiburi endelea kung'ang'aniana na wewe jamaa wako wa kibajaji, tuone mtafika wapi. Anakuahidi ahadi kibao sana. Sasa hizi ahadi yeye pia anasema hawa sasa, ukija kwa ndugu zangu ambao hamna pesa wana ahadi sana. Ni watu ambao hawana pesa wana ahadi nyingi kwamba siku nikipata gari, siku nikifanya hivi.
Nitakupa hiki na kile na nini, wana ahadi mingi mingi sana. Lakini wazee wenye magari wao huwaga wanawadisi tu hawa watu ambao hawana hela, wakati wamewapa maybe lift na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umeelewa alikuwa anamaanisha nini. In short ni kwamba kama wewe ni mtu mzima na wewe kama wakuelewa umeelewa tu. Tufanye mambo yasiwe mengi sana. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, kazini wako kutokea Royal Tour Country. See you next time.